Bana, wakati dirisha la usajili likiwa lipo wazi, mengi yanazidi kutokea katika uga wa kimichezo, lakini kubwa zaidi kaa nasi mwanzo hadi mwisho uweze kusikiliza ni nani anaenda wapi, lakini pia na hatima yake itakuwaje. Ikiwa mimi ni Karibu Mashaka nikiwa nahodha wa kipindi hiki, ukiwa unaendelea kuburudika hapo na sherehe wale wenzetu zinaendelea. Nipo na Benedicto Misana ambaye ni mchambuzi wangu humu ndani, lakini ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia tetesi za usajili au taarifa za usajili zinasemaje katika kipindi hiki ambapo inafahamika tayari dirisha lipo wazi na Januari 15 litaweza kufungwa. Lakini kubwa zaidi utakuwa umetisha ukiendelea kutufuatilia zaidi tukiwa tunazungumza mawili matatu na mchambuzi wangu Benedicto Misana. Beni, dirisha liko wazi mpaka sasa hivi, na kipindi hiki baadhi ya viongozi wa baadhi ya virabu wapo wanakimbizana kuweza kuboresha baadhi ya maeneo katika virabu vyao, lakini taarifa iliyopo mpaka sasa hivi au taarifa zilizopo mpaka sasa hivi zinaeleza kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Denis Nkane ambaye ni mchezaji wa zamani wa Biashara United ya Mara ambaye mpaka sasa hivi yupo Young Africans, duru zinaeleza kwamba Dodoma Jiji wamebisha hodi kwa ajili ya kuhitaji huduma hiyo, aidha kwa mkopo au mauziano, aweze kutua pale jijini Dodoma kwa ajili ya kuwatumikia walima zabibu.
Au mauziano.
Hebu tutazame safari ya Denis Nkane endapo dili lake itafanikiwa kujiunga na Dodoma Jiji. Atakuwa na nafasi kiasi gani kwenye kikosi cha Dodoma Jiji ambacho kipo chini ya Francis Baraza, Beni?
Kama Dodoma Jiji watafanikisha kumchukua, manake anakwenda kwenye mikono ambayo ilimtengeneza akiwa Biashara mpaka anakwenda Young Africans.
Naam. Okay. Na ni mchezaji ambaye anahitaji muda kwa sababu Young Africans amekosa muda wa kucheza kutosha, Beni.
Kwenda Dodoma Denis Nkane anahitaji muda kwa sababu anakwenda kukutana na kocha ambaye alimtengeneza Denis Nkane yule ambaye wakamchukua kwa sababu Biashara ilikuwa inafundishwa na Francis Baraza na Denis Nkane alikuwa mchezaji wa Biashara wakati kipindi kile Francis Baraza akiwa anaongoza Denis Nkane.
Mpaka Young Africans anamchukua. Okay. Kwa Biashara United kipindi kile.
Kwa hiyo kwenda Dodoma Jiji ni kama anakwenda sasa kupewa vitu ambavyo alivikosa akiwa Young Africans.
Okay. Okay.
Nadhani maisha magumu ya Denis Nkane yalianza pale alipo taarifa za kuondoka kwa Nasreddine Nabi zilianza.
Naam.
Usajili wa Denis Nkane ni kutokana na mapendekezo ya mwalimu kipindi kile Nasreddine Nabi.
Nasri Nabi
Ya ndio maana ulikuwa unamuona anapewa nafasi kwenye mazingira ambayo watu wengi walikuwa wategemei, lakini sasa baada ya na anafanya kitu, maana ni kwamba kulikuwa na kitu ambacho pengine Nabi alikuwa anakiandaa kwa ajili yake kuja ukifanyaje ukitengeneza.
na anafanya kitu, sio kupewa nafasi tu, anafanya kitu.
Ni yaani usajili wa Denis Nkane sawa, alikuwa anavuma kwa kipindi hicho, lakini nafanisha na usajili wa Ibrahim Abdullah Bacca, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba Baka anaweza kaja akawa na muhimili mkubwa eneo la kujilinda la upande ya kilichojificha.
Okay. Naam. Ni kama kilikuwa ni kipaji kilichojificha, Beni,
Kwa hiyo maisha ya Denis Nkane yalianza kuwa magumu baada ya kuwepo kwa taarifa za kuondoka kwa nani?
kwa kocha Nasri Nabi.
Kwa Nabi.
Okay.
Ya sasa alikuwa amekuja Gamondi, yeye ameona Denis Nkane sio mtu ambaye anaweza akatembea naye kwenye mpango kazi wake akaenda kumpa mafanikio. Na Dodoma Jiji kumhitaji, yes, inaweza ikamsaidia kwa sababu biashara na Francis Baraza yupo Dodoma Jiji. Baadhi ya wachezaji ambao wapo Biashara amesha kufanya nao kazi
Okay.
Francis Baraza
Akiwa na Biashara kipindi kile.
ukimzungumza kuanzia kwa golikipa Dani Mgole amesha kufanya naye kazi kule.
Hivi Collins Opare bado yuko Dodoma Jiji?
Collins pale taarifa zake hazipo, kama hazipo hatujui kama bado yuko Dodoma Jiji kwa sababu mustakabali alikuwa ya kuna Christian Nziga yuko pale ashaye kufanya kazi na Francis Baraza.
Naam, lakini ni mchezaji aliyekuwa Dodoma Jiji. Na Francis Baraza,
This time anahitajika Denis Nkane.
Denis Nkane
Maana yake ni kwamba anakwenda kuitengeneza squad ambayo wachezaji wengi ambao wanatamani kuwatumia ameshawatengeneza kwa vinasaba vyake.
na anawafahamu.
Ya Meshaki Abraham yule unayemuona pale amepita kwenye mikono ya Francis Baraza akiwa Kagera Sugar na alikuwa anapata nafasi.
Okay. Okay.
Sasa hivi yuko Dodoma Jiji. Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kitakwenda kutengenezeka cha falsafa ya mwalimu Baraza ambaye alikuwa nayo Biashara akaipeleka Dodoma Jiji, na bahati nzuri kwenye mechi iliyopita alianza vizuri dhidi ya EF akapata ushindi.
Okay.
Kwa hiyo na marekebisho ambayo anatamani kuyafanyika ameona ni kweli eneo la wingback lina changamoto. Nadhani baada ya kukosekana kwa Christian Nziga na Collins Opala ambao wamekuwa wakirotate kwenye hilo nafasi toka msimu uliopita, limekosa mtu ambaye ni mbadala, si umeona?
Naam. Okay.
Kwa hiyo ni taarifa ambazo zipo kama Denis Nkane nanili Kwa hiyo hizo ni taarifa njema kwa upande wa Dodoma Jiji kama ikitokea.
Na mbadala wake ndo kama hivyo Denis Nkane. Na unamuona Denis Nkane akienda pale atakuwa na manufaa zaidi pengine ya kurejesha ubora wake ambao alikuwa nao tangu akiwa na biashara kabla hajajiunga na Yanga Ben.
Kurejesha ni inategemea na mchezaji. Jana tulikuwa tunazungumza Waziri Junior imemchukua misimu miwili.
Shenteni.
Misimu miwili kurejea kwenye fomu yake ambayo yuko nayo sasa hivi kwenye magoli 6, magoli 7 sasa hizi ambayo yuko nayo KMC, lakini hapa katikati amepita karibia misimu mitatu hajulikani yuko wapi.
7 sasa hivi.
Sasa kama Denis Nkane anajiona bado ana kitu cha kutafuta, cha kujitafuta na kuendelea kupambana, anaweza ka Dodoma Jiji ikawa ni sehemu ya kwenda kufufuka, kwenda kutafuta mafanikio au safari ya mafanikio mengine waajiri wake.
Okay. Naam. Na pengine kuwavutia zaidi waajiri wake ambao ni Young Africans wamrudishe kikosini.
Lakini kwa Young Africans wao wameshamtengeneza tayari, ana medali ya kafu, ana bingwa mdogo ambaye ana medali karibia za mashindano yote ambayo Young Africans wanashiriki au vilabu vyote vikubwa ambavyo Tanzania vinafanyaje vinashiriki.
Mchezaji mdogo okay. Naam.
Kwa hiyo kuondoka kwake inaweza kuwa ni sahihi kwa mchezaji mwenyewe kama ameamua kuondoka kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine au kwenda kufanya mwendelezo wa kipaji chake, sababu umri bado unaruhusu wa kwenda kufanya makubwa kwenye sehemu nyingine.
Okay. Okay. Naam, na tuhame upande mwingine ambapo taarifa zinaeleza kwamba mshambuliaji wa Namungo Reliant Lusajo Beni, taarifa zinasema kwamba kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram katika mitandao ya kijamii ameweza kuandika ujumbe ambao umeonyesha ni kuaga mashabiki wa Namungo, ambapo hakuweka wazi anaelekea wapi, lakini taarifa za chini chini duru zinaeleza kuwa bana mabosi wa Azam FC wanaivizia saini yake.
Yeah.
Reliant Lusajo ana kitu cha kwenda kwa ofa Azam pengine kwa kulingana na kaliba yake ya uchezaji. Kumbuka ni mshambuliaji wakati ambaye ni mzawa.
Mimi sioni nafasi yake Azam. Yaani hiyo ndo uhalisia.
Okay.
Sioni nafasi yake Azam kwa aina yake ya uchezaji anavyocheza. Kwa nini Lele Lusajo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kaanza msimu vizuri kabisa. Kwa mfano msimu uliopita walikuwa wachezaji wawili ambao walianza msimu vizuri.
Naam.
Sixtus Sabilo akaja yeye.
Akiwa na Mbeya City kipindi hicho.
Yeye ali wakati mpaka tunakaribia mechi 5 6 yeye alikuwa na zaidi ya goli 5, goli 6.
Okay.
Umeona? Maana yake alikuwa na uwezo mzuri wa kuwa na mwendelezo wa kufunga,
Maana yake ulikuwa unamuona kabisa huyu ni mtu ambaye anaweza kashindania kiatu na akakichukua.
lakini baadaye hatujui alikopotelea. Alikosa mwendelezo wa kiwango chake, akapotea, hatujui alikopotelea. Baada ya kurejea ndo nadhani akafunga akafisha sijui goli 8, goli 9 zilikuwa, akaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni kwamba Lele Lusajo anaweza akaenda Azam, lakini kwa nafasi yake anayocheza na namna ambavyo Azam anacheza ni vitu viwili tofauti kabisa kwa Lele Lusajo.
Na ukiangalia aina ya uchezaji wa Reliant Lusajo Beni, unategemea sana kulishwa mipira.
Na hata na mchezaji no, sio mchezaji ambaye anategemea sana kulishwa mipira kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukimtazama akiwa anacheza na Namungo utamkuta yuko winga ya kushoto, utamkuta yuko winga ya kulia, katikati kaacha nafasi.
Okay.
Ukienda Azam hao watu wanatekeleza, kuna hao watu wanaotekeleza hayo majukumu kwa usahihi.
Yale majukumu. Naam.
Winga ya kulia utamkuta Kiple, kushoto nani?
Usipomkuta Naldo utamkuta Ayubu Rianga.
Ayubu Lianga, kushoto utamkuta Jibril Sila.
Okay.
Umeona? Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wako complete. Azam shida yao sio striker, mimi binafsi. Shida yao sio striker. Shida yao labda wali eneo la golikipa.
Okay.
Ndio inaweza changamoto. Sababu magolikipa wao
Lakini maeneo mengine makubwa pale wako vizuri.
maeneo mengine mimi naona Azam hahitaji kufanya mabadiliko makubwa, labda golikipa na magolikipa wote wawili bado hali zao haziko vizuri. Ali Amada na yeye inasemekana bado hajarejea kwenye ubora wake ule ambao alikuwa nao baada ya kupata injury. Lakini Idris Abdullahi na yeye bado taarifa zinaeleza huenda akakaa nje kwa muda mrefu zaidi ya mechi 5.
Okay.
Maana yake kwamba Azam wana uhitaji wa golikipa, ndio maana kuna kuwepo na taarifa za kuhusisha na kumsajili John Noble kutoka Tabora United kwamba anaweza akaenda akachukua mikoba ya watu pale.
Okay.
Lakini tu mbali na hapo, Azam wanapambana sana kuvunja mikataba ya magolikipa hao wawili, Idris Abdullahi au Ali Amada, wote ni wa kigeni.
Na wote ni wa kigeni, wote wa kigeni. Okay.
Sasa huko kupambana kote kule Azam huko ndo nesi ndo kwa na shida. Tukizama magoli ambayo Azam wanafungwa sawa, kuna zile mistake za mabeki, lakini goalkeeper kuna wakati anafanyaje, anachangia Azam kuruhusu bao.
Naam.
Kwa hiyo Lele Lusajo mimi sioni kama Azam ni sehemu sahihi ya kwenda kutengeneza kitu kipya, labda afate bana kipaji kinilipe. Simuona shangaika sana, kipaji lazima sasa kianze kinitoe juani kinipeleke kivulini na mimi nikale kidogo na
Naam.
Okay.
Si umeelewa?
Naam. Sawa, hizo zilikuwa ni taarifa za Reliant Lusajo ambaye ni kimsingi ni mchezaji wa Namungo mpaka sasa hivi kwa sababu hajatambulishwa popote na hatujaona taarifa yote inayohusu.
Yeah. Ni free agent, sio mchezaji wa Namungo sababu ameshaaga, si ndio? Namungo nao ameshamtakia kila la heri. Si umeona?
Okay, naam.
Kwa hiyo ni free agent yupo.
Hebu tuangazie taarifa moja nyingine ambayo pengine inaweza ikawa ya mwisho. Bana, kuna kiungo mshambuliaji anacheza winga ambaye pengine hata klabu ya Young Africans ilitazamia kumsajili. Tetesi zilikuwa nyingi kuhusishwa na Young Africans. Ni raia wa DRC Congo anaitwa Rabota Bora
Labota Manu Bora.
ambaye anakipiga kunako klabu ya FC Lupopo inayoshiriki pale ligi kuu nchini DRC Congo. Sasa winga huyu anahusishwa kujiunga na Singida Fountain Gate na duru zao zinaeleza kwamba Singida tayari wameshampa miaka miwili. Singida hapo nyuma Beni, pamoja na kuwa na rundo ya wachezaji wa kimataifa lakini bado hawajaridhika Beni.
Mimi napingana na watu kwamba Singida wamempiga Young Africans bao. Singida wana ubavu kwa
Inasemekana hivyo sasa.
100% Singida wana ubavu wa kuwashinda Yanga kwenye dili la usajili.
Sasa ukiangalia, ngoja nikuulize kitu kimoja. Ukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni waliopo Young Africans hawazidi 12, si ndio?
Yeah, Singida hizo taarifa za Manu Bora kuja Yanga zilikuwa ni za watu ambao labda tuseme ni kama maagent, umeona, lakini sio taarifa ambazo pengine labda zilikuwa za uhakika.
Ukiangalia kwa upande wa Singida, okay,
Yanga yaona sawa, wana pengine labda wana shida na winga ya kushoto na winga ya kulia ambao wanacheza jezi Duka Pemoloko,
ambaye ameonekana sio winga wa kisasa zaidi.
lakini bado Young Africans hawakuwa kwenye mbio za kumtaka Manu Bora. Sema ni uvumi ambao ulikuwepo kwamba wanamtaka kutokana na performance ya timu yake huko alikotoka, watu wakaanza kuvumisha mitandao, lakini kusema kwamba Singida Fountain Gate wamempiku Yanga kuchukua Manu Bora,
Okay. Hao ndo watu wanapiga hela kupitia taasisi za watu.
bado mimi hiyo nakataa kwa sababu ni sioni ubavu, sioni kwa haraka haraka uone ubavu wa Singida kubishana na Yanga kwenye issue ya usajili.
Naam.
Yaani kwa macho ya kawaida huwezi ukaona hata kwanza ushawishi wa klabu kwanza, na mashindano na malengo ya klabu.
Ushawishi wa klabu, project na malengo ya klabu ni klabu ambazo zimetofautiana.
Leo uje unaambia labda itokee mchezaji yote yule Yanga wanamtaka, Singida wanamtaka, waambie bana chagua hapo ukacheze wapi. Mwambie nataka Yanga, nataka kupanda ndege kila ukicha niende nikakae kwenye kwa hiyo hichi tu ni cha kwanza.
Eh bwana.
Lakini cha pili tunaangalia Yanga anashiriki kwenye michuano ipi ambayo akienda kuzungumza na mchezaji anakuwa ni moja kwa moja na anavutiwa kufanyaje?
Michuano ya CAF Champions League.
Kukubali. Kwa hiyo mimi Yanga hawakuwa na shida na Manu Bora.
Naam, na tuzungumze kwa mlengo kwamba endapo Singida Fountain Gate kweli wamekamilisha usajili wao, wameinasa saini yake, ana kitu cha kuongeza kunako kikosi cha Walima Alizeti Beni kulingana na aina ya timu na wachezaji waliokuwapo nao mpaka sasa hivi.
Hawakuwa na shida. Ni jana tulizungumza usajili wa Peter Banda kuwahusisha kujiunga na Singida Fountain Gate. Hawa wachezaji wote wawili wana kaliba moja ya uchezaji. Kwa hiyo
Kwa ni either wachukue mmoja mwingine amwache.
kuna option moja inaweza akachukua Peter Banda akachukua Manu Bora. Hizo sifa zote wanazo za uchezaji. Kitu kinachotofautisha ni ligi wanazotoka, pengine labda ndio kubwa kwa ni tofauti, lakini kwa kaliba za uchezaji Singida wana shida ya winga. Yes, shida wanayo. Kwa nini? Kwa sababu ukipiga kwa haraka haraka watu ambao wanatokea winga Singida hawapo kwa haraka haraka, watu ambao wanaweza kadeliver kwa kitu kikubwa.
Wapo bana. Okay, wanaweza kuderiva. Nikajua labda mawinga.
Kudeliver kwa
Ningeanza kutajia kuna Dickson, Isaac Ambundo, Deus Kaseke.
Isaac Ambundo ambaye uchezaji wao jana tulichambua kwa kiasi kikubwa kwa urefu kwamba Deus Kaseke ndio ile mwili hautaki.
Okay. Naam. Hautaki.
Dickson Ambundo tukazungumza kwamba yule ni winga wa kushoto kiasilia.
Okay.
Umeona? Tumia winga wa kushoto kiasilia. Maana yake ni kwamba Singida wanahitaji wa winga wa kulia ambao wachezaji wote hao wote wanatumia mguu ambao wanatajwa wanahusishwa na Singida wanatumia mguu wa kulia.
Okay. Kwa kulia.
Kwa hiyo hiyo labda ndio shida inaweza ikawepo. Lakini kiufupi ni kwamba Singida hawana uwezo wa kubatu na Yanga kwenye
Kwa kubatwa na Young Africans. Linapokuja swala kuhitaji mchezaji mmoja.
kwa sababu tushashuhudia. Unakumbuka usajili wa hivi karibuni Habibu Kyombo kutoka Mbeya Kwanza kuja Singida.
Okay.
Hapo hapo akageuza gia, Singida wakafanya biashara ya kwenda Simba kwa milioni isiyopungua milioni 20.
Okay.
Wakafanya biashara hiyo haraka haraka. Si umeona?
Naam.
Usajili wa Faisali. Sisi tunaona vizuri hapo.
Nakumbuka vizuri.
Katambulishwa jioni Singida United, baadaye kapelekwa Young Africans. Si umeona?
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kuna yani kuna mpishano, yani kuna gap kubwa sana la kwanza kwenye masuala ya financial, lakini vile vile kwenye swala la nini la ushawishi la wa klabu moja na klabu nyingine, kwamba Yanga wana ushawishi kwanza kuanzia kifedha mpaka kwenye masuala ya mafanikio, wanaweza kumshawishi mchezaji yeyote yule akacheza.
Mafanikio, malengo ya club.
Si umeona?
Lakini pia unajua hata aina ya player ambao wapo pale Young Africans.
Yeah.
Mtu anaangalia anaenda kucheza na fulani sasa hivi.
Naenda kucheza na fulani saa hizi. Yaani why? Naenda kacheza na Max Nzengeli.
Okay.
Mimi natoka Kongo, naenda kacheze na Jezi Duka pe Morocco yuko pale. Niende pale Young Africans ambapo Mayele alifufukia, akawa mfungaji bora,
Naam. Okay. Naam.
shirikisho. Sasa hivi yuko zake Misri anakula maisha. Yaani mchezaji gani atamani kwenda kucheza Young Africans? Huo ndio tunazungumza nini? Ushawishi, yani zile element za ushawishi zote zipo kwa mchezaji yeyote yule kwenda kucheza Young Africans. Hata wewe leo karibu nikikuchukua hapa na kupeleka Yanga huko katai.
Ah, mi Yanga siendi mimi. Mi bora nikacheze Singida.
Katai. Kwa hiyo Young Africa
Bora nikacheze Geita Gold ambapo najua utapata nafasi. Kule sipati nafasi.
hujawekewa kitita.
Kwanza mimi tayari nishasajiliwa hapa na Wolves. Unajua nikilicha usajili tunasajiliwa wote wote.
Sawa sawa. Hiyo tumeshaiona.
Okay, naam.
Lakini kifupi, Singida wana taarifa, hawana uwezo wa kubato na Yanga kwenye issue za usajili. Labda Yanga wao waseme huyu mchezaji sisi hatumtaki, tuwauzie, chukueni nyie.
Naam. Chukueni nyie.
Si umeona? Uliona hata issue ya Mudathir. Mudathir kulikuwa na taarifa kwamba atakiwa aende arudi Singida Big Stars kipindi kile.
Singida ambayo amesha kuitumikia kipindi kile.
Alishawahi kuitumikia, si umeona?
Ikiwa chini ya Hans.
Lakini haraka haraka gap likageuka, mtu kapanda ndege kaishia Jangwani. Si umeona?
Okay.
Hizo ni taarifa ambazo zipo.
Naam.
Kwa hiyo ushawishi ni kitu kikubwa.
Au ndo yale yale kwamba ni mkubwa na mdogo anaweza kutembea hapa.
Mkubwa na mdogo.
Okay, naam.
Sasa umeona?
Okay, nafikiri hapa kwenye taarifa za usajili tetezi zipo nyingi kweli kweli.
Na ya, lakini kuna taarifa zina
Kuna